Zawadi toka kwa Mungu,
Ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni.
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba,
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa.
Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji, na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Anayekukaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa ni wako Askofu Peter Rioba. Kama ilivyo kawaida yetu, na wakaribisha wote. Kama saa hii ndio naingia kwenye internet, ndio naingia kwenye kipindi, hebu tune alafu tuwe pamoja na toa maoni yako na comment zako na pia like na kusubscribe. Barikiwe sana wakati tunaendelea na kipindi. Na kabla ya kipindi, ngoja tuombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo. Naomba ukibariki, ukitakaze katika jina la Yesu Kristo, na yule msikilizaji wangu anayesikia na yule mtazamaji wangu anayetufuatilia kwenye kipindi, neema yako ikawa pamoja nasi wote na utusaidie, maana Mungu wetu wa mbinguni, ukitusaidia utakuwa umesaidia kanisa lako. Kwa jina la Yesu naomba hivyo, amen. Pendo mtu wa Mungu, na kukaribisha kwa kipindi tuendelee. Watu wengi wameshukuru na bado wanaendelea kushukuru na kusema kwamba kipindi kimewasaidia. Yaani hili linanitia moyo wakati tunaendelea na watu wananipa taarifa kwamba kipindi kimewasaidia. Nilikuwa ninaongelea vitu ambavyo vinajenga ndoa, vitu ambavyo vinafanya ndoa inakuwa na heshima, vitu ambavyo vinafanya ndoa inadumu. Tukaangalia kwamba lazima kuwepo na upendo, tukaangalia kwamba lazima kuwepo na heshima, tukaangalia pia lazima kuwepo na kitu kinaitwa msamaha. Lakini leo sasa pia nataka niongelee jambo lingine. Ili ndoa iendelee kudumu, lazima kuwepo na kitu kinaitwa uvumilivu. Uvumilivu, kuvumiliana. Hebu tuangalie maandiko kwa kitabu hiki cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 7. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, muthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Mstari wa 9, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Sikiliza mtu wa Mungu, haya ni maandiko ambayo yanasema katika kitabu cha Yakobo kwamba tuvumilie. Tena naanza na neno ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana Yesu. Akatoa mfano kwamba mkulima anapokuwa ameenda kulima huvumilia mpaka yale mahindi, ama kama ni mahindi, kama ni miogo, kama ni viazi, vipate mvua ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndio avune. Sasa ngoja niwaambie watu wa Mungu, kwa nini huyu mwandishi ametoa mpaka akatoa mfano wa chakula ambacho kimeenda kupandwa. Ni wakati pale anazungumzia katika mstari wa 9 kwamba ndugu, msinung'unikiane. Yaani ngoja niwaambie, ndoa nyingi zimekuwa na manung'uniko. Yaani kwa sababu watu wamekosa uvumilivu. Kama tuanze na mwanaume, je, unamvumilia mke wako hata wakati amekukosea? Unajua wapendwa, tukianza kuokota kila kosa, kila kosa, kisoma pale katika Wakorinto wa kwanza pale sura ya 13 inazungumzia juu ya upendo kwamba upendo huvumilia. Yaani upendo huwezi ukaokota maneno, lakini kuna watu hawawezi wakavumilia wenzao. Yaani mtu ana neno moja ananung'unika mwaka mzima. Na ndio maana nikawaambia hivi, ndoa haiwezi ikawepo kama watu hawana uvumilivu. Lazima mvumilie mwenzako, hata kama anakosea, mvumilie. Hata kama kuna udhaifu umeona kwake, mvumilie. Unajua kuna watu Wapendwa, hatujazaliwa kwamba tukisema sisi ni wakamilifu. Hapana, tuna mapungufu yetu. Kuna mapungufu katika maisha, kuna mapungufu katika hata labda huyu uliyemuoa na yeye ana mapungufu yake. Sasa mvumilie. Kuna mtu mwingine ambao utamleta ukute hata kuosha vyombo hajui, yani mambo ya usafi hajui. Na sana sana hawa ambao wamekulia shuleni, wapendwa, ngoja niwaambie kabisa, watoto ambao wamekulia shuleni wengi kazi za nyumba hawazijui. Huo ndio ukweli. Sasa umeenda umebeba, wewe ulienda ukabeba ukasema umeleta mu university, na huyo mu university hata kuosha vyombo ni kazi, kupika chakula na kupikia kibichi. Sasa mpaka unakuta hapo wanaume wengine wanasema huyu ataenda kwao, mimi sitaki vitu kama hivi. Hata na unisikie mwingine sasa anakuambia arudi kwao, aende kupata lesson, aende kufundishwa. Mpendwa, hebu sikiliza. Kama ni mafunzo, hebu yaanze kwako wewe, mfundishe. Maana maandiko yamesema hapa tusinung'unikiane. Kuna vitu ambavyo vinasababisha sana sana kwa wanaume. Acha manunguniko mpendwa. Mpendwa, si kila mtu amezaliwa akiwa anajua kila kitu. Kuna vitu ambavyo watu hawajui na kuna vitu ambavyo watu wengine watajifunza kwa wengine. Mtu mzuri, kuna mtu mmoja alinipa mfano akasema alioa. So wakati alioa mke wake pale nyumbani kwao walikuwa wamefundishwa tofauti. Unajua wakati watu wamekuja pamoja, huyu kuna vile alikuja na tabia ya kwao tofauti, na huyu akatoka, na pia na huyu mwanaume ana tabia ya kwao tofauti. Sasa hao watu itabidi wakae pamoja, waweke tabia iwe moja sasa ya familia yao, sio ya kwao mke, sio ya kwao mume. Sasa waunge ya kwao. Sasa huyo dada akawa amekuja pale kwao, walikuwa wamezoea kwamba wanafanya usafi kwa pamoja on weekend, yani siku ya weekends, ndio sasa anafanya usafi. Sasa ameletwa kwa nyumba na huyu mwanaume yeye anaelewa kila kuingia tu, labda kesho vitu kama ni soksi zivuliwe, kama ni mashati yavuliwe, yaanze sasa apeleke sijui nini. Sasa akakuta huyu anasubiri Monday hakuna kufua nguo, Tuesday hivyo hivyo, Wednesday hivyo hivyo, Thursday hivyo hivyo, Friday hivyo hivyo. Sasa huyu kufika Friday, mjamaa akawa amepanga aende kwa askofu, aende kumuuliza nilikosea kuoa ama ni nini? Kwa sababu amesubiri Monday nguo zifuliwa hakuna, Tuesday hakuna, Wednesday hakuna, Thursday hakuna, Friday hakuna. Sasa akasema ngoja nivumilie kidogo, hii weekend ishe, labda ni ugeni ama ni kuchoka, tuone wiki kesho kama atakuwa amechange. Akashangaa kufika Saturday, dada watu anajifunga leso sasa, anatoa vitu vyote, anatoa manguo hayo, anaingia, anaweka maji usafi, anafuruga, anapiga usafi, kila kitu kinakaa sawa. Mwanaume sasa jioni akamwambia, kwani hii ni tabia gani? Akamwambia aje, mimi nilikuwa nimeanza kusikitika, mimi nilikuwa nimeanza kujiuliza nimeleta mtu gani huyu, kumbe ndio nimeleta matatizo. Sasa ndio dada akamwambia, pale kwetu sisi tumezoea kama ni nguo ama kama ni usafi huwa tunafanya kwa weekend. Sasa huyu mjamaa kama angevumilia angemfukuza huyu mwanamke bure. Kumbe ni kitu ambacho ni namna alifundishwa. Unajua wapendwa, kuna watu ambao hatuna uvumilivu. Kwa kweli kuna watu ambao hatuna uvumilivu. Unajua hata chakula peke yake kuna watu ambao wako slow motion, ambaye ataanza na mboga pole pole. Mwanaume kama wewe ni mtu wa maspidi, utakwazika kwa nyumba. Ndio wengine wanasema kaa na chakula chako hicho, anaondoka anaenda kula kwa hoteli kwa sababu hakujua huyu mtu. Na wengine ni mwendo wa kinyonga, pole pole, ndivyo alifundishwa. Sasa inabidi umkalishe chini, mwambie hapa mimi ni kuenda mbio. Ndio ajue sasa hizo mbio zako, muingie wote sasa kwa soksi hiyo ya mbio, muingie kwa hiyo kiatu ya mbio, ndio muende pamoja. Lakini sikiliza, maandiko yamesema hapa tusinung'unikiane. Manung'uniko kwa nyumba yamekuwa mengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa uvumilivu.
Haya, hivyo hivyo kwa wanawake pia. Wanawake pia wengine si wavumilivu kwa waume zao. Mpendwa, sana sana hata hii mambo na huduma, kuna ukuta, kuna mwingine utamkuta ukweli kabisa mlioana maisha yakiwa chini. Usipomvumilia huyo mwanaume hamtaishi. Mpaka umvumilie. Kuna maisha mengine ni kuvumiliana. Kama basi wengine wanapiga viwaro hapo nje, wanavalia, wanapendeza, na wewe bado huduma yako iko chini. Na naomba tu uvumilie. Kwa sababu gani? Watu hawalingani. Unaona hivi vidole, hivi vidole havilingani. Na maisha ndivyo tulivyo. Kuna wenye uwezo ndio hao hiki kirefu, kuna wale ambao wako chini ndio hiki kifupi. Unajua wapendwa, nyumba nyingi sana zimebomoka kwa sababu people are competing with others. Na ngoja nikwambie, hakuna kitu ambacho mwanaume anadharau ama kinamuumiza mwanaume kama kumlinganisha na mume mwingine. Unasikia mtu anakuja kukwambia, mimi nashangaa wewe ukai kama John. Ukai kama John. Mpaka nakutolea mfano kitanda cha John. Mtu anakuja kutolea mfano John ana kitanda kikubwa. Mpaka mwanaume anajiuliza, uliingia kwa room ya John? Yaani uliingia kwa room ya John ukajua John ana kitanda, ulijueje ana kitanda kikubwa? Na unajua sasa chaka kwenu ni kadogo, Kale ka 3 by 6, 3 by 6. Kadogo kabisa ambako mnafinyana. Na halafu mtu anakuja kukutolea mfano. Mke wa John anavaa kweli. Mke wa John ana nyumba. Hata amenunulia mke wake simu. Unajua sasa hiyo inamfanya mtu sasa mwingine, kwa sababu sasa nataka usiendelee kuongea hayo maneno, unasikia anaruka anasema, na kweli ile timu ya Manchester ilipigwa mabao mangapi? Ndio utoe hiyo story ya kumwambia vile John ana kitanda kikubwa, vile mke wake anavaa, anaanza mambo ya timu hata ambayo haipo, ili ndio atoe hayo mawazo, na wewe unakazania hapo. Hata nilikutana na jiko la kisasa, alinunulia mke wake jiko. Mimi kuni zitaniumisha. Sasa namalizia wote nikitumia hili neno kwamba jamani, tuvumiliane, wachana na mambo hata ya kutoa, mnatoana mifano ya kulinganisha wanaume wengine huko nje, kulinganisha wanawake wengine huko nje. Yaani mwanaume umekula, hata kama mke wako amepika ugali mbichi, ama ambao haukushika sana, mambo ya kumtolea kwamba ile hoteli ya Junction kuna dada pale anapika ugali unaonata, ugali ambao kila kweli unasikia ni ugali umepikwa. Mwanamke anasikia kuchoka, alafu mvumilie tu kuliko kuanza kumtolea mifano ya vile jirani alipika ugali mpaka anaanza kujiuliza, sasa huyu hata kama basi sijui, si angenifundisha. Sasa ungekuwa unapika pasi kama mke wa Njoroge. Sasa unapomwambia mke wa Njoroge na yeye huyu ndio sasa uko naye, unajua sasa mwingine anaanza kukutungia wimbo, piga pasi kama mke wa Njoroge, piga basi kama mke wa Njoroge. Kumbe ni kwa sababu ya kumtolea mifano, ninyi wenyewe hamkuvumiliana. Kama kuna udhaifu, huyu achukue huu udhaifu wa huyu na huyu achukue udhaifu wa huyu. Biblia imesema vumilieni. Akatoa mfano akasema, mvua, mkulima huvumilia mvua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka atakapovuna. So kuna makosa tutavumiliana, kuna udhaifu tutavumiliana, kuna shida zitakuwepo tutavumiliana, ndio ndoa iwepo. Mpendo, hata kama umepanga, wacha, hata kama mmepangisha, wacha kufinya mme wako sana, kwamba hata wewe chenga chenga kama vile wanaume. Wewe unajua wengine walitoa wapi hela? Wengine hata ni wezi, wengine waliiba, wengine ni biashara kweli walifanya, na biashara hii huwezi ukajua. Mwingine alipata mtaji, mwingine alipewa na mzazi, mwingine na huyu pengine ni yeye mwenyewe anajitafutia. Sasa unapomfinya mpaka uko ukuta, ataumia na ataumia, na kaa sasa ni kama yuko kifungoni, si ndoa tena, inakuwa ni kama mko kifungoni. Bwana atusaidie na Mungu akusaidie. Maandiko yamesema vumilieni, msinung'unikiane katika nyumba zenu. Barikiwa sana na Bwana. Aliyekuwa na neno na wewe ni Askofu Peter. Uko hapo Ukweli kabisa mlikuwa mnanung'unikiana, lawama zilikuwa zimeingia kwa nyumba, hamuna amani kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Mpendwa wewe unayenitazama, hebu kabisa hata wewe mwenyewe unajua hamuna amani kwa nyumba kwa sababu ya neno hili la kulalamikiana na kunung'unikiana. Hebu tuombe na wewe. Baba Mtakatifu, napenda nikushukuru kwa sababu ya ndugu huyu, napenda nikushukuru kwa sababu ya dada huyu ambao walikuwa wamekosa uvumilivu, lakini leo ninapanda mbegu ya uvumilivu ndani yao. Kilichokuwa kimewatoa katika uwepo wako Mungu kikaondoke, na wewe ukaleta uvumilivu kati ya huyu bwana na kati ya huyu dada. In Jesus name I pray. Amen. Wapendwa, nataka niseme hivi, endelea kutufuatilia kwa kipindi hiki cha somo la ndoa kila Jumatano saa 1:30 jioni. Na kama una comment, suma hapo. Kama una maneno ya kusema, kama una wazo la kuchangia, pia changia. Na si kwamba tunao kama mimi ninayenena kwamba ni mkamilifu sana. Ni ufunuo ambao Mungu anatupa vile tutakaa katika ndoa zetu ili tuzidi kuishi, shetani asipate nafasi. Barikiwe sana na Bwana. Nifuatilie kwa YouTube yangu, uandika tu Bishop Peter Rioba utapata hapo, TikTok hivyo hivyo, Facebook hivyo hivyo, ama pia kwa PSTV utatupata tukiendelea na somo la ndoa. Mungu akubariki na kutende mema. Na wale ambao mnasupport kipindi, namba ya simu iko hapo, na kama hujaiona vizuri, hebu niiseme 0708 820 875. Narudia 0708 820 875, 0708 820 875. God bless you until we meet next Wednesday. Be blessed. Amen.